Wamekaa kwenye kamati ya chama kimoja cha siasa, wanasema tunaishauri CCM, tunamshauri na Samia avunje mkataba, alete katiba, ndiyo historia yake itabaki. Sisi tunamwambia wale wenye kamati kuu iliyosema hivyo, ushauri wenu tumeupokea, tumeukataa. Na sisi tunaenda kumshauri Samia aungane na sisi katika kuukataa ushauri ule. Hauna maana. Ni kama wanamwambia tumejaribu kukuvuruga lakini tumeshindwa, tunaomba ujitoe mwenyewe. Hatoki mtu na havurugwi mtu. Tumeukataa. Maana kweli wanaotuambia, wanaotushauri ndio wanaotaka kututoa. Sisi lazima tuwe na huruma kweli. Wewe unataka kututoa uingie wewe, alafu wewe ndio unayetushauri. Sasa wewe ushauri tuukubali kweli sisi? Tuukataa yote. Wangapi wanatutuma kwenda kuukataa? Sasa sisi tumekuja kujibu uongo. Na uongo unafanana na giza. Uhusiano wa giza na mwanga ni mbaya sana. Kwa sababu mwanga ukija, giza inafanya nini? Tumekuja hapa kazi yetu kuja kukimbiza giza. Ikimbie kabisa uongo. Tunawaambia, wanasema tumeuza. Sisi hatuwezi kuuza bandari, hatuwezi kuuza nchi. Sisi ni Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tulidai nchi kutoka kwa wakoloni. Sisi tumepokea mikoba ya TANU na Afro Shirazi, au sio? Tukadai uhuru. Hao wanaosema tumeuza wala hawakuwepo, wala hawana mchango waliotoa katika kuleta uhuru wa nchi hii. Kama kuna nchi kuuzwa, labda ni wao watauza. Maana ni mawakala wa mabeberu hawa. Na mabeberu wanasema sisi mmekaa sana. Na sisi tunauliza tulipatana tukae mpaka lini? Watuambie, watupe na mkataba kwamba nyinyi mliingia 61, mlitakiwa kutoka mwaka fulani. Hatukudai nchi hii ili tuishi kidogo. Tulidai ili tujenge nchi kwa kizazi chetu na kizazi vinavyokuja. Kwa anayetuuliza mmekaa sana, tunamwambia nyinyi kwenu huko mbona nyinyi mmekaa sana? Tunakuja hapa kujibu fitna. Tena niwaambie hizi fitna si za nje tu, ziko ndani na waongo wako hapa hapa. Vita ya kiuchumi, adui yako unamjua, unamuona, yuko hapa hapa. Vita za kudai uhuru tulikuwa tunaona wazungu kwa rangi yao, lakini hawa wapo, wengine wako sisi wamekaa kama bundi wanangojea, kumbe wapo nao wanakula kutokana na ufanisi mdogo wa bandari. Sasa nawapelekea ujumbe, jamani, tunajuana alafu tunaheshimiana. Ipeni nafasi nchi isonge mbele, tusitangulize matumbo yetu wenyewe. Wangapi mnaelewa jambo hili? Wangapi wananituma nende niwanong'oneze waache fujo? Hiyo ndio tatizo letu. Hata ungetaka uwe bilionea, siku ukifa tunakuwekea sanda, tunakuweka mwandani, uendi na hela. Acheni Tanzania iendelee. Tumeongozwa na kina Mwalimu Julius Nyerere, tumemzika pale Butiama, hatukumzika na hela. Masikini wa mtu hata hela yenyewe hakuwa nayo, lakini ameacha jina, ameacha nchi yenye umoja, yenye kuheshimika dunia nzima. Hiyo ndiyo thawabu ya binadamu kwa utumishi wa watu. Sasa unataka kila mwezi tukulipe bilioni, unafanyia nini? Ugali wako bei gani?
Wewe ugali wako shilingi ngapi mpaka tukulipe bilioni kila mwezi, bilioni 2? Why? Na kuna watu wengine hawana hata chakula cha siku moja. Tabia mbaya. Sasa tunawaambia Rais Samia anafanya kazi yake kwa weledi. Wanasema bandari imeuzwa. Wanasema sasa, mimi nawauliza, mwaka 2000 kampuni yenye asili ya Hong Kong ilipangishwa bandari pale, inaitwa TICTS. Tena haikuwa inafanya vizuri, lakini imekaa pale mpaka alipokuja Rais Magufuli akaigundua, akasema muipe muda kidogo na masharti, ikishindwa muifukuze. Mwaka 2017. Mwaka 2020 imeonekana haiwezi, imefukuzwa. Wako watu wana uhusiano na TICTS hawataki ifukuzwe. Wanajua haifanyi, lakini wanataka ibaki kwa manufaa yao wao. Tunasema katika jambo la mapinduzi kwa maendeleo ya watu wote, atakufa mtu lakini nchi itabaki. Ndugu wananchi wa Mtwara, wanatuambia bandari zote zimeuzwa. Nyinyi mna bandari hapa Mtwara, nyinyi mmeshaona mnunuzi? Na yeye amenunua bila kuona ya kwenu. Ananunuaje? Wamempigia picha. Uongo una mpaka. Hakuna bandari iliyouzwa. Alafu niwaambie, sisi ni Chama cha Mapinduzi, walinzi wa uhuru wa Tanzania. Hatuwezi kuuza bandari. Kuuza bandari ni kuuza mpaka. Bandari yetu ya Mtwara ndio mpaka wetu na India na visiwa vyote vilivyoko baharini kule. Tutauzaje? Sisi tuna akili timamu. Hatuwezi kuuza nchi yetu, hatuwezi kuuza bandari. Lakini amewaeleza Profesa Kitila, wanakuja kufanya biashara. Biashara tutafanya na dunia. Tunashindana na dunia kwa biashara, tutafanya. Tutatimiza masharti yale ambayo yanahitajika kibiashara, tutafanya. Lakini hatuwezi kuuza nchi yetu. Mimi nayesema na nyinyi, nilishiriki katika kudai uhuru wa nchi hii nikiwa na miaka 13. Mkuchika huyo anajua. Naenda shule, natoka naenda TANU kwenda kuimba na kuwatukana wakoloni wakasirike waondoke. Siwezi kushuhudia nchi yetu ikiuzwa na mimi nikanyamaza. Na hatujafika hapo, wala hakuna Chama cha Mapinduzi kinaweza kuuza. Wala haiwezekani akapatikana kiongozi kupitia chama chetu anaweza kuuza Tanzania. Maana sisi tuna dhamana tuliorithi kutoka TANU na Afro Shirazi. Watakaouza labda ni mawakala wa makuadi, ni makuadi wa mabeberu, lakini sio CCM. CCM naijua haiwezi. Sasa unasema unauza bandari, alafu unauliza usalama utakuwaje? Usalama wa bandari na bandari kama mpaka uko mikononi mwa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania. Ndiyo, kama jeshi la nchi kavu la Jamhuri ya Muungano linavyolinda mpaka wa nchi kavu, ndivyo jeshi hilo linavyolinda maji na lina idara yake kabisa ya marine. Haliwezi kutetereka kwa jambo hilo. Sisi tuna polisi. Ukienda bandari ya Mtwara pale kuna idara ya polisi, tena inalinda bandari moja, lakini ina mkubwa wa polisi wa bandari ile. Sasa wengine wa serikali imeshaambiwa wanatoza kodi, wanafanya nini, wale wanaendelea. Ndio maana kodi itaongezeka kutoka bilioni 7.1 mpaka 26. Itasaidia kusukuma nchi.